Injuring innocent Kenyans.
Bila shaka huyo ni seneta wa Nandi Samson Cherargei akizungumzia hali ya usalama humu nchini na vile vile akimkosoa waziwazi waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen akitaka awajibike zaidi kuhakikisha kwamba masuala ya usalama yanaweza kupewa kipaumbele. Lakini Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya ujasusi nchini DCI Mohamed Amin wametangaza mabadiliko ya uongozi wa usalama katika eneo la Angata Barrikoi, Transmara, kaunti ya Narok, siku moja tu baada ya watu watano kuuawa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa GSU siku ya Jumatatu. Katika mkutano wa amani uliofanyika eneo hilo hapo jana, wakazi walisisitiza kuwa hawataondoka kwenye mashamba yao kama walivyotakiwa na wawekezaji wa kampuni moja iliyonuia kujenga kiwanda cha sukari. Haya yamejiri huku kundi la wazee wa jamii ya Maasai likijitokeza na kudai kuwa shamba hilo ni la jamii yao. Ken Geshuhi anaarifu zaidi.
Hali ya taharuki imeendelea kutanda eneo la Angata Barrikoi, Transmara, kaunti ya Narok, wakazi wakiomboleza mauaji ya wakazi watano waliopigwa risasi na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa GSU siku ya Jumatatu. Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin wakijipata kikangoni kuhusu mauaji hayo.
Naomba unisikilize kwa makini, unielewe kwa makini. Wewe unasimamiwa polisi Kenya mzima, alafu polisi ameua watu. Alipigwa wenzetu risasi tukiwa na hawa kama makuku, mpaka mtu anaua ng'ombe, na hakuna makosa tumefanya. Tunaambia hii shamba ni yetu, mumeomba nani mpime?
Mauaji hayo yalifanyika baada ya wawekezaji wa kiwanda cha sukari kinachohusishwa na watu mashuhuri serikalini kuwasili eneo hilo wakiandamana na masorovea wa serikali kwa nia ya kuweka upya vikingi vya mipaka kwenye shamba la ekari 6,300 licha ya amri ya mahakama kusitisha shughuli zozote kama hizo.
Tunaomba haki ifanywe, na hata wakati haki inafanywa, ile ujumbe ambayo imetoka Angata Barrikoi ambao wanataka ufikishe Nairobi ni kwamba hawasongi na hawasongi na hakuna mahali wanasonga.
What the public is asking for is justice, fairness. And I think that is what the national anthem imeweka. Yeah? Haki iwe ngao na ulinzi wetu.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akishutumiwa kwa taarifa yake kuwa mzozo huo ni kati ya jamii mbili.
Uliza apigie Jubat, aambie Jubat uliita chiefs kwa ofisi yako. Na Jubat akaambia assistant chiefs and chiefs, endeni ambia watu yenu shamba imeenda. Akaulizwa nani amepeleka shamba, akasema ni number 1 ndio amechukua shamba. That is how that statement came to this area.
Haya yamejiri wakati idara ya polisi imehusishwa na mauaji ya kiholela katika maeneo tofauti ya nchi, Inspekta Jenerali Kanja akiahidi haki kwa waliouawa Angata Barrikoi.
Mtu yoyote ambao amefanya kazi kinyume ya sheria atabeba msalaba yake. Ndio sababu mimi niko na watu wale niko na wao hapa, investigations itaendelea. Tuko na DCIO. DCIO huyo atolewe hapa aende mahali ingine. Bwana Amin huyo utoe hapa, peleka huko kwako headquarters huko.
Ken Gashuhi, KTN.